Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wa dini ambao wamejitokeza kuzungumzia swala la mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu. Tumeona Shehe mkuu wa Tanzania amesema, tumeona maandamano kule Arusha, lakini tumeona viongozi wa madhehebu mbalimbali wanazungumza sana kuhusiana na kukemea kuhusu majambo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona pia mheshimiwa hao wote ambao wanakemea viongozi wa dini kwa madhehebu mbalimbali, lakini nampongeza sana Apostle Bulldozer Boniface Godwin Mwamposa. Yeye kabla ya kuanza ibada kila Jumapili anaanza kukemea jambo hilo.
Hatutakubali katika taifa letu ushoga na usagaji kuchukua nafasi kwa vijana wetu.
Lesbianism and gayism. We won't agree in our nation. Lesbianism and gayism to take position in our land.
Tutaupinga na utapingika katika jina la Yesu Kristo.
We will rebuke it and will come out in the name of Jesus.
Sema haleluya.
There is still ours.
Lazima tusimamishe hilo wimbi.
We must stop that wave.
Kama wao wanafanya vitu kwa siri, kuingiza ushoga au kusambaza mitandao yao, tutaipiga waziwazi katika jina la Yesu.
If they are doing things in secret, to enter lesbianism and gayism, or to, we will hit them openly in the name of Jesus Christ.
Kizazi chetu hatuwezi kukiuza, vijana wetu hatuwezi kuwapoteza.
We cannot sell our generation. We cannot lose our,
Badala ya kuwafundisha watu athari ya ushoga, wanaeneza mafundisho faida ya ushoga.
or instead of teaching people, they are increasing, they are explaining the good about gayism.
Hiyo ni ajenda kutoka kuzimu, ni lazima ipingwe katika jina la Yesu.
That is agenda from hell. We have to go against in the name of Jesus.
Katika jina, sema Yesu atusaidie.
In the name, say, may Jesus help us. Everyone hold your oil.
Sema ushoga na usagaji hautasimama katika nchi yetu kuendelea, hautaendelea katika taifa letu.
Say lesbianism and gayism won't stand in our nation, won't continue in our nation.
Tunauangusha chini katika jina.
We are pulling them down in the